Hiyo wewe nyumbu wa Kisukuma. Kwa hiyo mimi nilikuwepo kule na kuitapo, napiga kelele wewe mishipa inanitokepo hapa. Yale mavichwa vibovu kule ananichekapo. Kumbe wewe upo huku unachapepo umbea na huyu komo mwenzako. Kwa kumbe umeanzapo dharau we. Siku ile wakati naongeepo alipoondoka yule Dr. Chacha, Dr. Masharubu wenu yule. Nikaa nawaambiepo kwamba mimi sitakagi za fyenyeke vya nini. Nikiwa nasema kitu kifuatwe. Sasa wewe unataka kunipima kwa jaziba yangu. Nataka uone moto wangu na kuwajepo. Hii, yani mimi sijasikia hapo kabisa. Yani nikwambia tu Dr. nani, Dr. Lyakunyile. No. Dr. jina lako mpaka Dr. Mkulia. Yani mimi sijasikia hapa kabisa. Nilikuwa hapa tena, mimi nilikuwa na kazi zangu, nimekuja tu kwa Chiku hapa kumuuliza kama kuna boksi fulani hivi la sindano zile, maana nilikuwa nataka niziandae kwa ajili ya kuwatandika dozi hawa vichwa vibovu ya jioni. Ndo nashangaa na wewe umekuja tu hapa pap. Nageuka nakutana na sura imevunjwa. Na hapa ndo ananiambia mimi wala hata sijafanya lolote. Yani sijasikia hapo mimi labda. Na haya wewe kama mwenzake. Ni kweli kwamba nilipokuwepo kule na itapo ni kwamba nilikuwa sisikiki, si ndio? Au tu ni huwa naleta leta tu janja janja hapa, maana namjuepo huyu. Huyu Msukuma cha umbea huyu anapendeza umbea kuliko kufanyika kazi. Naomba sasa wewe uniambie hapo ukweli. Najua ni shoga yako na unamjua kabisa ni dishi huyu. Kwa hiyo ukimwendekeza haki ya mama nakwambia hapa hospitali itakuja itikisike hii. Wote tutafyatuliwepo hapa. Tena sasa nyinyi, maana mimi cheo changu kidogo lazima wakae na mimi kwenye meza wanisikilizepo. Sasa nyinyi, naomba uniambie hapo ukweli wewe Chiku. Ni kweli alikuwa nisikiepo? Hapana, eti hapana. Ndio, ni kweli sauti ilikuwa inasikia tina haisikiki kwa sababu yani kabisa ni hata kama basi ni kwa mbali, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na kama sio kama nilikuwa naisikia lakini nilikuwa sisikii. Hivi wewe mbona kama unaongea unarudipo nyuma, yani maneno yako unayaweka mbele unarudisha nyuma, unajing'ata ng'ata tu, yani una maneno yanafyatuka unarudishapo. Ni nini sasa? Kwamba nilikuwa nasikika ama sisikiki? Mbona sikuelewi? Hii Chiku. Sasa mbona kama vile unataka kuchomepo kibanda sasa? Yani mimi mwenyewe vipi Chiku? Unataka unataka usemaje Chiku? Unataka nani kweli jamani? Si useme tu ukweli kwamba alikuwa asikiki. Sasa unaanza kujipiga mitama tena ya mdomo. Mara sijui jamani Chiku jamani. Mbona unataka kunichoma hapa tena ndugu yangu? Unataka kuchoma kipa. Wewe sema tu ni kwamba alikuwa asikiki, sema ukweli. Unamuogopa nini? Wewe na wewe utuliza kimuhemuhe chako mwe. Unaropoka ropoka umeulizwa wewe sasa. Si nilikuwa namuuliza hapa huyu. Tena nakwambia hapo akisema kwamba ni ngoja tu nisisemeko kwa nimsikilizepo. Hii, yani nakwambia akija huyu mbwa kizee huyu. Yani unaonekana mbele ya watu. Tena mbele ya maredio huko. Mtaa mzima unajua kabisa kwamba mimi ni mke wake. Tena kibaya zaidi ni kwamba tena watu wangejua kwamba linakaa kwangu. Alafu naanza kunitambia huko eti, oh sijui mke sina mke. Baba ngoja yani nakwambia labda silete komo lake hapa. Labda sio mimi Makarunte. Nakwambia labda sio mimi na ale mwana nakwambia getegete. Ngoja alete komo lake. Yaani nasema hivi, kama hii nyumba ni ya kwake, kale kagari ni ka kwake, na anapolala kile kitanda ni cha kwake, basi leo atalala humu ndani. Yaani haiwezekani. Huyo kashaleta komwe lake. Hii, ngoja uone mziki leo unapochezwa.
Nani my sweetheart. Mbona kama yani una hasira umekunja uso, umekaa hapo kana kwamba ulikuwa unanipania kwamba huyu ngoja aje, au kuna zawadi unataka unipe ma surprise, sijui wazungu wanasema ma surprise. Maana unajua sasa hivi mume wako hapa ni maarufu, najulikana, yani najulikana, yani karibia kuachana limkoa lote, yani Tanzania nzima wananijua. Yani acha tu nikwambie mke wangu na taarifa nzuri. Leo kwanza yani nimetoka huko, nimeuza sura mama Kalunte, nimeuza sura mume wako hapa. Hii.
Aha, nimependa ulivyoanza. My nani vile? My sweetheart, si mamtiati, manini? Tena nikwambie kwanza, sweetheart mama yako na baba yako. Nikwambie tu baba Kalunte. Uli utumba wote ambao umeenda kuzungumza huko, ndio nasema si umeenda kuuza sura.
Nimeusikiliza mwanzo mwisho. Yaani nimekusikiliza kabisa kwenye redio. Hivi wewe kunikana mimi? Kwamba mimi sijui sio mke wako sijui nini? Sasa nimekusubiria hapa mpaka nijue kwamba sasa je, unaenda kulala wapi? Kwa ambapo huko ambao hauna mke. Nashangaa umekuja hapa umepotea nyumba au umepotea njia.
Hii kwamba umesikiliza nini? Nani interview yote ina kwamba umeinasa mwanzo mwisho, yani mpaka nukta. Au mama Kalunde, au labda kwamba umeisikilizia wapi kwanza? Mbona mimi nani?
Umeanza kunying'ata ng'ata. Network hazisomi sasa hivi zina load hapo eti. Au antena haijakaa vizuri, haijashika mawimbi. Nimesikilizia kwenye homwe, maana unataka kujizima data. Wewe unafikiri zama za sasa hivi ni kama za zamani? Sasa hivi kila kitu kiko wazi. Yaani wanasemaga dunia kama kijiji. Nakwambia nimesikiza utumbo wako wote. Yaani tena hapo sitaki kujing'ata ng'ata. Nijibu swali langu baba. Ehe. Hapa ulipokuja hapa, umekuja kwa nani? Wewe si huna mke wewe, umesema kabisa kwamba huna mke. Sasa umekuja hapa kufanya nini baba Kalunde? Ndio nataka unijibu.
Hii shida yako mama Kalunde. Ndo wanasemaga hivi hivi, usio unasikiliza maneno ya mawatu. Mawatu yani yana roho mbaya, hapendi kutuona mimi na wewe tukifurahi. Hawapendi kuniona mimi nikiwa maarufu na una mme maarufu hapa, nchi nzima hapa maarufu, mfalme wa mafreestyle Baba Kalunde mwenyewe hapa handsome, handsome waliokosa nani tu anasema sijui nini, lakini umo umo tu. Sasa umeanza naye kusikiliza maneno ya mawatu. Sasa mimi saa ngapi nimesema kwamba mimi sina mke? Mbona mama Kalunde watu wanaanza kukutawala kichwani mwako? Yaani watu unaruhusu watu waingie kwenye komwe lako. Eti komwe tena. Nani kwenye manini kinachokaa ndani ya komwe hiki? Nani akili au ubongo hivi?
Naona umeanza na kunini kufreestyle sijui umeanza kuchanika eh? Hapa hapa umeanza kuchanika sasa kwamba kinachokaa kwenye komwe sijui ni nini, sijui maneno ya watu sijui. Si ndio mimi maneno yako naitumia kwenye maandani yako hayo, manyimbo yako ya ovyo hayo. Naona umeanza sasa kuflow eh? Baba, unataka uchukue mbili tatu hapa za kwenda kutoa hiti nyingine, si ndio?
Naam, kaburi. Eti kaburi tena. Hii kwa ishanitoka hii, nimeanza tena kuichapa tena hii tena. Karibu mpenzi mtazamaji. Najua sasa hivi utakuwa unashangaa unaona komwe lingine hapa. Ni yule yule mfukunyuku wetu yuko hapa, Kevin Mwandambo. Yule mzee tumetimua maana analeta ujuaji, ila kikubwa mmepata mbili tatu, huenda tutamwita siku ingine akiwa na kingine cha kutrendi, maana sisi tunaenda na kutrendi kwa mama mambo au jambo. Naam, nimemleta kwenu tena Kevin Mwandambo ili aweze kutuambia, maana yule mzee hakuna nililolipata, labda wenzangu huenda mmepata lolote. Imebidi tumrudie tu cha umbea wetu atuambie kuhusiana na yule mzee, maana yule mzee anaonekana kujifyatua na kujizima data. Naam, karibu bwana Kevin Mwandambo mfukunyuku wetu. Tuambie kuhusiana na yule mzee, anaishi na mke ama hana mke? Ndugu ngoja na mimi niseme mtangazaji, nimeipatia. Nilimleta mzee huyo kwenye studio namba 2 hapa kupitia hii skrini. Umeshindwa kumuhoji, sasa umenirudishia komwe lako tena. Mimi sio muhusika, ila labda nitachoweza kuambia ni fununu na umbea umbea kidogo hapa na pale wa kuhusiana na yule mzee, ndo ambacho naweza nikawambia. Kevin Mwandambo, ebu na wewe ebu unyooke, acha kona kona, maana unajua kabisa tumekuleta hapa wewe utupe huo umbea ulionao na si vinginevyo. Sasa unapokuwa na we mjuaji, kipala kinakuwa kinakumulika mpaka tunashindwa kutambua kwamba ni kipala cha busara ama kipala cha nini. Hebu tuambie Mwandambo, tunataka hicho hicho ulicho nacho. Sasa na mimi nikufunze kitu. Unapokuwa unahitaji kitu, inabidi uwe mpole, usipende kuzodoa zodoa watu. Ingiwapo nataka msaada kuambiwa kitu, inabidi uwe mpole, sio unalopoka lopoka tu unazodoa mtu kipala kipala. Wewe mwenyewe Kwani ulichonacho hicho ni nini? Ni tikiti maji au ni nini sasa hapo? Au ni pila la baskeli? Anyway, yule mzee bwana, kwa za ndani ndani ni kwamba ameoa, ana mke wake na wana mtoto mmoja wa kike ambaye ni nesi kwenye hospitali wanaita ya afya ya akili Mirembe. Kumbe mzee ana mke na mtoto wa kike ambaye yuko Mirembe. Ndugu watazamaji, kuleni chuma hicho.